Leo wito wangu ni kimbia mbio zako. Kitabu cha Waebrania katika Biblia ambacho kimeandikwa na Paulo kinasema kuna mbio za kila mmoja katika maisha, na hakuna anayeweza kukimbia mbio za mwingine na kuzishinda. Ukijaribu kukimbia mbio za mtu mwingine, kamwe huwezi kushinda, lakini ukikimbia mbio zako ni wewe tu ndiye utakayeshinda. Usikimbie kufurahisha watu. Kile unachokitazama huwa sehemu yako. Unachokazia macho huwa ndicho wewe. Kutaka kujishughulisha na kile watu wanafikiria juu yako ndiyo njia ya haraka kabisa kusahau kile Mungu anakufikiria kuhusu. Acha nirudie. Kutaka kujishughulisha na kile watu wanafikiria juu yako ndio njia ambayo ni ya haraka zaidi ya kusahau kile ambacho Mungu alifikiria kukuhusu. Kweli ni kwamba huwezi kufurahisha kila mtu, lakini unaweza kufurahisha Mungu. Mungu unaweza kumfurahisha kwa kufanya kile ambacho alikusudia wewe ukifanya. Swali ni je, unakimbilia nani? Unakimbia kwa sababu ya watu ama unakimbia kwa sababu ya Mungu? Mchezo wa kujilinganisha na watu ndio mchezo wa hatari kabisa duniani. Huo mchezo waweza kukupatia majeraha mengi sana ya moyoni. Usizoee kujilinganisha na watu. Kikubwa zaidi kinachoharibu maono ni kujishughulisha na watu ama kujilinganisha na watu. Ati kwa nini mtu fulani ako hivi na hivi, kwa hivyo mimi pia naweza kuwa hivi na hivi. Hapana, wewe fanya kile ambacho Mungu alikusudia ndani yako. Wakati alikuumba hakukuumba ufanane na mtu mwingine. Ingekuwa Mungu amekuumba ufanane na mtu mwingine, basi angeumba tu huyo mtu mmoja. Hakuwa na haja ya kuumba watu wawili ambao wanafanana kimawazo ama kimaono. Haja ya Mungu kukuumba wewe ilikuwa utimize malengo fulani ambayo Mungu aliumba ndani yako. Wengi wetu tunatumia mitandao kama kioo. Utapata mtu ameweka picha yake kwenye Facebook, anauliza nakaa aje. Wale ambao wanatazama wanakuwa kioo yake, wanamwambia unakaa vizuri au vibaya pale kwenye Facebook, kwenye Instagram. Unataka watu wakuambie unakaa vipi, wakati Mungu alipokuumba aliumba mtu ambaye anakaa vizuri, na Mungu alijua aliumba mtu aina gani, na huyo mtu akawa ni wewe. Kuna tofauti kubwa sana kati yako na watu wengine. Tofauti kubwa sana. Tofauti ambayo ipo kati yako na watu wengine ni kubwa sana. Na huu ndio wakati ambao Mungu anahitaji wewe kamili. Huu ni wakati ambao Mungu anahitaji ufanye kile ambacho kinaonyesha, kinadhihirisha wewe, ambacho hakifanani na wengine. Kuwa yule original, be the original you ambaye Mungu alikuumba kuwa. Wewe ni nani? Sijui kama umewahi kujiuliza wewe ni nani? Wewe ni kiumbe cha Mungu. Mungu alijua ni kiumbe gani alitaka kiwe wewe, ndiposa akaamua kuumba wewe. Kimbia mbio zako. Kuwa na hakika ya tosha na uwe yule ulioumbwa kuwa. Nataka uwe makini sana, usiogope maono ya watu kukuhusu. Usiishi kupendeza watu, ishi kupendeza na kutimiza kile ambacho Mungu alitarajia kwako. Kuwa na uhuru wa kuwa wewe. Kuwa na usalama. Unajua ukitaka kujifananisha na watu, utahisi kana kwamba hauna usalama fulani katika maisha, ama unahisi utumwa wa kimaisha kwa sababu unahisi ni kwamba unafaa kufanana na watu aina fulani na aina fulani. Lakini unahitajika kuwa na uhuru wa kuwa wewe, kuwa na usalama, kuwa na amani moyoni na uhisi kwamba ni wewe ambaye unakimbia mbio zako. Kimbia mbio ambazo unahisi kwamba ni wewe ambaye ulikuja kuyakimbia mbio hayo. Na ukifanya hivyo, Ndipo utahisi umuhimu wa maisha yako na utapata wajibu ambao Mungu alitarajia kwako, na hakika utatimiza wajibu wa Mungu kwako. Kuwa na uhuru wa kuwa wewe na ukimbie mbio zako.